Watu ambao tumepiga nao story kwa siku hii ya leo. Bwana, tumepiga story na mrembo anaitwa Niffer. Shout out kwake kwa sababu amejitafuta, amejitafuta na saizi kajipata. Kujipata kwake sio shida, ni sehemu pia katika maisha, na unafahamu katika maisha unapowekeza nguvu ama unapowekeza muda wako kwenye jambo lako lolote lile ambalo unalipambania, basi inakuwa ni rahisi kulifanikisha ama kufanikiwa endapo utaweza kuweka juhudi, maarifa, jitihada za kutosha. Sasa Niffer ni mfanyabiashara, lakini pia ni moja kati ya watoto wa kike au mabinti ambao pia ni mabarozi wa makampuni tofauti tofauti. Alitrendi juzi kati na tukio ambalo liliweza kuandaliwa na mchezaji wa mpira Samatta pamoja na mwanamuziki Ali Kiba, ile inaitwa Samakiba. Ehe, alitrendi sana pale mrembo Niffer. Sababu ya kutrendi ilikuwa ni kitu gani? Sababu ya kutrendi ni vile ambavyo waliweza kupiga picha za matangazo ya jezi za Team Kiba, na alipiga hiyo picha akiwa na Ali Kiba. Watu walienda viral sana, watu walienda mbali sana, wakahisi inawezekana labda mrembo Niffer akawa amejipata hivi kwenye upande wa Malavidavi pamoja na mchezaji lakini pia mwanamuziki. Kuna muda anacheza mpira huyu bwana, kuna muda pia anatuimbia King Kiba kwamba wapo kwenye Lavidavi na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku ukweli bado hajakuwa wazi, lakini watu wengi pia waliweza kumkosoa hivi karibuni pia Niffer baada ya kwenda kuhudhuria harusi ya brother yake, harusi ya kaka yake. Na harusi hii alipoweza kuhudhuria Niffer alivaa vazi la shera, na mara zote tumezoea kuona vazi hili huvaliwa na bibi harusi. Sasa inakuwaje? Inakuwaje wewe sio bibi harusi uvae shera? Kuna watu kama iliwaboa hivi, kuna watu kama iliwakela hivi. Niffer huyo hapa sasa anatoa maelezo. Mimi naitwa Kaizer Badnamba.
Unapokuwa unavaa kwenda kwenye harusi, unakuwa hujamuona bibi harusi kwamba sasa ngoja nivae nimfunike, si unaelewa? Unavaa kupendeza. Mi kosa langu lilikuwa ni kupendeza sana, yaani labda tu wangesema hivyo kwamba wewe kosa lako ni kupendeza sana, kwa sababu mi nilishona nguo na niligoogle nguo za kwenda kwenye harusi, nikagoogle na yule modo ambaye niliona ambaye amevaa ile nguo alikuwa ni Mturuki. Kwa hiyo labda utaratibu wa Turkey na huku ni tofauti. Labda Turkey wanaruhusiwa kuvaa nguo nyeupe kwenye harusi za watu wengine, lakini Tanzania hairuhusiwi. Lakini pia umeona? So I'm so sorry kama kuna watu ni, I'm not sorry. No, I'm not sorry. No. I have to look good. So that was my mistake. As long as kakaangu yuko na furaha, maybe pia nilikuwa over excited kwa kile ambacho alikifanya. Wifi yangu pia nampenda. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana, niliamini I have to make them feel happy. That's why I looked so good. Yeah. Watu wengi sana, ndio maana nasema kwa watu wanaonifahamu, mimi huwa napost sana biashara za watu. A lot. And sometimes waga naweka poster anasema kabisa tangaza biashara yako hapa kwenye page yangu. Mimi kumposti mtu kwenye page yangu it costs money, bro. It costs money kwa sababu waga nina uhakika na kitu ninachokifanya. Yani I'm sure nikikuweka kwenye page yangu, if you paid me 2 million you're going to get 8 million. I'm sure about that. As long as biashara yako ni genuine. Umeona? Kwa hiyo kwenye swala la women empowerment inategemea na wewe uko wapi. Huwezi ukawa una push hapo Discovery brother, una duka yako iko hapo Mlimani City unaniambia women empowerment, hapana. Alafu mimi niko Mwananyamala, siwezi kukuelewa. Lakini kuna watu ambao wanakujaga pale dukani, hata mtu dukani anakuja, yani achana na mambo kwenye page. Anakwambia mimi nina familia yangu ni moja mbili tatu. Ukimsikiliza unaona huyu mtu nikimsaidia 100,000 leo atarudi tena kesho. Kwa hiyo unamuuliza wewe ungependa kufanya kitu gani? Wako wengi wa design hiyo ambao unamsaidia anapata mtaji, anafungua duka lake. Yani sitaki aseme chochote, sitaki kujua, wewe deal na maisha yako. Ukipata changamoto kwenye biashara unataka techniques, just come to me nitakuelekeza. Wako wengi sana. Siku akiamua kusema watasema, japo wengi nawaambiaga don't say it. Yeah. Huwa naweka commission yangu ya 5K. 5,000 ni hela nyingi sana. Kwa siku ukiuza jezi 300 mara 5,000 ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi. So these people, I am so thankful for them and